Wewe ndio mwenyezi na wewe ndio unajua kila kitu. Wewe ndio unayeweza kutimiza mambo ambayo watu hawezekani.
Hii ni familia ya Pasta Mwanakweli.
Naona hii nyumba yetu tumekuwa na shida nyingi Baba.
Kuna mkewe, kuna mwanawe na kuna yeye mwenyewe. Kando na kuwa pasta huyu anaaminika sana na watu wengi Bonde Chafu, lakini pia pasta huyu ana upendo sana na jamii yake. Muda wake mwingi huutumia nyumbani akiwa na mwanawe na mkewe ubavuni. Hupenda sana kufurahisha watu wake, lakini nyumbani kwake kuna kitu kimoja tu ambacho humnyima furaha mara kwa mara: Mende Huawei. Mende huyu ni mharibifu sugu, halafu ni hodari sana wa kujificha, kwa maana amekoswakoswa na kifo mara kadhaa, na yeye hutokelezea wakati wowote popote, akijua wazi kwamba Pasta Mwanakweli anamuogopa kama simba. Masaa mankuli akafika, ugali na mboga juu ya meza kama kawaida, maombi lazima.
Tumekuwa tukisumbuka tu na kitu kidogo tu Baba, ambayo sasa hivi tunataka wewe ndio uje hapo tusaidie, manake wewe ndio tukikuita, wewe ndio tukikuhitaji.
Katika ile hali ya maombi sasa, Mende Huawei akapanda mpaka juu ya simu. Bonge bonge la noma mwana. Mwanakweli kashtuka, mama kapaniki, mtoto kapanda dirisha, sima kapigwa teke, Biblia ikarushwa,
Muue, wewe si ndo mwanaume wa nyumba bana. Nenda kwa mume. Nenda kwa mume sita. Shika shika.
kila kitu ndara ndara.
Sweetheart, sweetheart. Chini ya kitanda.
Sema tu chini ya kitanda badala ya kuangalia.
Nikambidi mama sasa awe jasiri kumliko bwanake.
Umemwona? Unamwona?
Ndio huyo. Ndio. Ndio huyo pale.
Mama akachukua fagio bwana, akaamua kudina ile mende Huawei. Basi kosa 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 pata. Mende Huawei dead.
Sweetheart.
Kuja huku nimemuua.
Ha?
Hey. Amekufa.
Ikawa sasa Pasta Mwanakweli bwana ana mke jasiri kumliko yeye mwenyewe.